Lakini niko hapa kwa niaba ya wabunge wote waliobaki huko. Sasa basi, kwa niaba ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu na wabunge wengine wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kwa niaba yake naomba kutoa pole nyingi sana kwa wazazi, mke, familia nzima, ndugu jamaa na marafiki wote, pamoja na baba padre na wananchi wote wa eneo hili.
Ya mdogo wetu Ambrose. Baba Paroko, hapa katika ukumbi huu tupo watu wawili ambao ndio tuliokutana naye Ambrose masaa machache kabla hajafariki dunia. Tupo mimi na yupo mdogo wetu mwingine anaitwa Eli Tembo ambaye tunaishi pamoja nyumba moja. Baba Paroko, tarehe 2 tulianza vikao vya bunge, tarehe 1 tulianza shughuli za bunge, lakini tarehe 2 mimi nilisoma taarifa yangu ya kamati ya kudumu ya bunge ya katiba na sheria kama mwenyekiti wa kamati hiyo, na kwa vile siku moja iliyotangulia nilikuwa na mkutano mwingine wa nje ya nchi ambao ulinitaka maandalizi mazito, ilipofika saa 8 nilijisikia kuchoka sana. Nikamwambia Ambrose, tukienda kula sitarudi tena bungeni kwa sababu najisikia kuchoka sana. Nikamwambia basi wewe utafuatilia nguo zangu ziko dobi, alafu utakwenda kununua mashine za, utaenda kununua beti kwa ajili ya kunyolea. Mimi ninalala. Nililala mpaka saa 12. Nilipoamka nikakuta kila kitu amekiweka vizuri. Amenunua, ameyashughulikia zile nguo zilizotoka kwa dobi, ameziweka, ameweka betri, ameondoka. Nilipomuuliza Eli nikamwambia Ambrose yuko wapi? Akasema ameondoka, sijui alikoenda. Alikuwa katika matembezi binafsi na rafiki zake mjini Dodoma. Ilipofika saa 4 usiku tulipigiwa simu kutoka Songea tukijulisha kwamba Ambrose amepata ajali. Tulipofika eneo, vijana walipokwenda katika eneo la ajali walimkuta ameshaondolewa, amekwenda hospitali, na tukapata taarifa kwamba amefariki. Baba Paroko, Ambrose alikuwa zawadi. Zawadi kwangu, zawadi kwa familia yetu, zawadi kwa rafiki zake, zawadi kwa wafanyakazi wenzake. Nimefanya kazi na Ambrose kwa miaka mingi.
Ambrose Mbawa alizaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1991 kwa baba Ambrose Mbawa na mama Balbina Ngowoko. Alipata sakramenti ya ubatizo mwaka 1993, hatimaye kipaimara mwaka 2003. Ambrose alipata elimu ya msingi mwaka 1998 hadi mwaka 2004 katika shule ya msingi Nambira. Ambrose alipata kujiunga na vyuo mbalimbali baada ya kuhitimu darasa la saba. Alijiunga na chuo cha ushonaji Mahinya kilichopo Namtumbo mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Alijiunga na fani ya ufundi wa umeme katika chuo cha VETA Songea mwaka 2008 hadi 2009. Lakini pia alijiunga na fani ya udereva katika chuo hicho hicho mwaka 2009 hadi 2010. Hatimaye alipata ajira kama dereva. Katika maisha yake Ambrose amefanya kazi kama dereva, akifanya kazi kwenye shirika la Lukodia ambalo lipo Songea, lakini pia amekuwa akifanya kazi kama dereva kumwendesha mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama. Kifo. Ambrosi alipata ajali ya pikipiki siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2022 huko Dodoma akiwa katika majukumu yake ya kawaida akimwendesha mbunge.